Jamani, hadithi fupi ambayo tunatakiwa kujifunza. Alikuwepo kijana mmoja ambaye ni huyu hapa na alikuwepo mwingine huyu hapa. Vijana walikuwepo mazingira fulani vya bichi. Akatokea tajiri mmoja. Huyo tajiri bwana akatoa zake simu ili aongee na mtu wake huko kumjuza kwa kafika. Jamaa akadondosha kitu, unaona? Kidogo hapa kazinduka. Mpaka kuna kitu kimedondoshwa pale, ngoja niwahi chapu kabla mwenzangu hajakiona. Mwenzie kumbe tayari na yeye alikuwa ishatokea. Wakakimbilia pale. Kufika anakuta Msimbazi. Ya. Ah, wewe usinitanie oya. Kaka mimi bana, mimi tayari nimekuona sawa. Kwa kama nimekuona bana, hapa tupige passport tu, biashara ishie hapa. Jamaa akawa wanabishana pale, wanaleta mzozo, unasikia? Bana bro, mimi sikiliza bana, mimi kuna pasi jana toka jana. Kwa hiyo ukinisaidia hata shilingi 500 tu. We dogo, mbona unaleta dharau? Sio kwamba dharau. Sikiliza dogo, wewe unatakiwa mtulivu bana. Oh, masuala ya hela wewe na hela wapi na wapi bana? Bro, mimi unajua mimi mwenzio mimi hapa takula toka jana sijala. Unaona nina njaa kibao, yani hata sijielewi. Wewe dogo, nakutia makofi mwanangu. Msogea bana. Lakini kaka, unajua mimi nimekuona kabisa ulivyoyokota, kwa hiyo mimi nipe hata 500 tu mimi nikale. Bana sijala. Katokea tajiri. Vipi vijana? Mbona kuna hela yangu hapa mimi nimedondosha, lakini ghafla tu shanga sioni. Sasa naombeni kama kuna mtu amechukua hapa nipe. Bro, mimi naenda zangu kwa mama. Unaenda kwa mama vipi wewe? Rudi hapa. Na wewe tulia hapa. Hebu naombeni hela yangu, acheni mambo ya kijinga jinga na wapasue. Akampa hela yake hapa. Tajiri akamwambia tafuteni kazi za kufanya bana, msiwe mnapenda kuna nini na nini. Hii inatufundisha kwa ukipata kidogo gawana na mwenzio yaishe.